Wanaume wa soka la Tanzania Yanga, tunasema hivi, sisi tutapiga kichwani tu. Mtajua nyinyi mlete bichwa gani, lakini sisi Yanga tutabonda bichwa, tutapiga kichwa tu. Hatupigi shingoni, hatupigi kwenye tumbo, hatupigi kwenye makagali. Sisi tutapiga bichwa. Utajua ulete bichwa hili au bichwa gani, sisi tutapiga kichwani. Yaani ni kichwani tu hapa pa pa pa. Si mnajifanya kichwa ngumu eh? Sisi sasa tutapiga kichwani. Kama msimu uliopita tuliwapiga kwenye mshono, sasa msimu huu tutawapiga kichwani tu. Yani pale pale kwenye utosi hapa, kichwa tu, hatudili na sehemu nyingine yoyote. Sisi tunaandaa nyundo kichwani, Pacome piga kichwani. Tukikutana na kichwa, yani msimu unaokuja tukikutana na bichwa la Simba tunabonda, tukikutana na bichwa la Azam tunabonda, tukikutana na bichwa la Mtibwa tunabonda. Lakini kuna katoto ambako kanaitwa Kasimbilisi kamejishitukia, kamesema eti oh, nataka bichwa gani? Sasa sisi tunaanza na wewe Simbilisi tarehe 16, tarehe 16 tutapiga bichwani, kichwa kichwa, tutapiga kichwani tu. Nyinyi si mmeshobokea, basi hilo nyundo la kupigia kichwani ndo litaanza na nyinyi. Hapo hapo po, mpaka mtaelewa tulikuwa tunamaanisha tupige bichwa gani. Mtajua nyinyi sasa, mlete bichwa laini au mlete bichwa gumu. Sisi tunapiga kichwani tu, misumari ya kichwa tu pale pale kwenye utosi, kichwa tu tunadili nacho, tunapiga kichwani. Msichokielewa ni nini? Yaani sisi ni kupiga kichwani.